Mungu wangu, nimefirwa mimi na wanaume wawili wamenikomesha. Mungu wangu, nimefirwa mimi na wanaume wawili wamenikomesha.
We mame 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 mame. He? Yaani Mwanasiti amefirwa. Wanaume hawaendi, wamemkomesha. We. Anyway. Jamani, mi nilikuwa nasema kwamba eti sina feelings mpaka na kunywa maglove na kunywa karafuu jamani, ili niweze kupata hisia. Lakini nimetizama hiyo video ya Mwanasiti, hisia zimenipanda zenyewe. Hapa nilipo nasikia mwili wangu wote ni moto jamani, vile siwezi nikabaka Mwarabu tu, maana nitaenda kuandikiwa kesi na atakuwa atajamtoshelezea. We jamani, wanaume wamenifira na hata hawaondoki, wameniweza. Mwanasiti kawezwa jamani. Wangapi wameona hiyo video? Hiyo video usiwahi kuitizama kama hauna bibi yako karibu guys. Hii video usiwahi kuitizama kama wewe una hisia za haraka kama mimi vile nilivyo. Watu wangu mtanionyesha maneno. Hata kama ndipo ni evidence, lakini evidence zingine mjue pia mimi nami ni mwanadamu. At the end of the day, mimi ni mwanadamu, niko na hisia. We Wakosti tumefikiwa. Kila siku mnashinda mkisema kwamba ni wabara, ni wabara, ni wabara. Ya Mwanasiti si wabara, ni Mukosti. Mwanasiti ni Mukosti, yaani anameza mujulusi. Maskini ya Mungu. Nimefili, nimejihisi, lakini kiupande mwingine nimetokwa na machozi guys, kwa sababu iko hivi basi. Mwanasiti anafanya kazi Qatar. Ni mwanadada mwenye nishawahi kumuona sana pa TikTok mara nyingi. Ni mwanadada mwenye huwa anajipiganga kifua akianza kuongea. Nimetumia jina Mwanasiti, nimehide jina lake kwa sababu ya usalama wake, juu ni Muislamu. Waislamu, mimi siwezi nikaleta jina la mtu exactly, but watakao tizama hiyo video watamjua jina lake kamili, kwa sababu ni mwanadada mwenye hapa TikTok anajulikana vizuri sana, si kwa mdomo, si kwa maneno. Hata wakati wa stori za Waduruma, wakati wa Rubikache, huyo mwanadada alikuwa kimbelembele sana. Aha, iko hivi basi, huyo Mwanasiti yuko Qatar. Yuko huko Qatar anafanya kazi ya nini? Ya kampuni. Jamani, katongozwa na mwanaume huyo huyo. Jamani, huyu mwanadada ametongozwa na mwanaume mmoja, lakini kwa sababu ni mtu mwenye alikuwa anakula pesa za watu, yani alikuwa anakatabia, anatongozwa na huyu. Unajua tu, mnatujua tu sisi watu, sisi Wakosti wote, but baadhi ya Wakosti wako na hizo tabia. Unatongozwa na mwanaume anakutumia hadi fare, na vile venye Qatar, jamani, pesa ya Qatar ni nyingi kulinganisha na ya Kenya. Mwanaume anakutumia fare, at the end of the day haukuji. Sasa yule mwanaume kumbe walikula dili. Mwanadada akaitwa kwenye hoteli. Kuitwa kwenye hoteli, kufika kwa chumba, mlango kafungwa. Kufungwa, wanaume wote watatu wakajitokelezea. We, haki wamemfanyia unyama by the way. Halafu huyu mwanadada, ndio maana kila siku nawaambia Carolite, mkijipaka jipakeni sehemu zote, ama kwa sababu kwa kweli hii ni aibu hii.
Hii ni aibu jamani. Huyu mwanadada amejipaka Carolite kwa kweli, mashallah, ukimwangalia miguu ni mweupe, lakini sasa kule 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 mtaa wa pili kumejaa tu wanaitanga ni nini? Ni madoa, ni madoadoa. Yani ako black white, yani kwa kweli anatisha. Hata tuseme wale wanaume wameingia tu, kwa sababu mwanaume once amesimamisha huwa hakuna vile anaweza akajicontrol. But ingelikuwa ni mwanaume mwenye ako na akili zake timamu, hangeingia yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke sehemu za siri zinatisha. Yani inamaanisha mwanasiti, sehemu za siri zinatisha. Mkienda mkijipaka makarolite, jipakeni vizuri mpaka mbadilishe hayo mavuzire, maana leo mmetutia aibu. Kila siku tunasema skendoli zikitokezea tunasema wabara mukosti wetu, mukosti wetu jamani, mkosti wetu. Na sijui kama leo tuingia TikTok jamani, maana si kwa hali hiyo. Hiyo video ukitizama ndio unaingiwa na hisia, kwa sababu vile yani wale wanaume mashallah, Mwenyezi Mungu kawajalia, wako na mijulusi mizuri, yani wako, lakini tatu, mijulusi mitatu, huku akinyonya kula anaingiwa, mwingine anaingia na nyuma. We, nimelia. Msione nimetizama, lakini nimelia juu mimi huwa nakuanga na roho ya huruma, kama hamjawahi kunifahamu. Kwa wale wenye wanijui, mimi nakuanga na roho ya huruma, naweza nikatizama kitu kama hicho, lakini nasikia tu ule uchungu, maana analalamika, anasema yani wanaume mumeniingia hivyo na bado hamjatosheka, hamuniachi, bado hamniachi, mumeniingia hivyo na maskini anaumia, anaumia. We halafu tu jamani, yani hii kwa wenye wataona ile video, nataka mniambie wale wanaume ni wa wapi, kwa sababu we aki wamebeba mizigo, wamebeba mizigo. Kama wale ni Wakenya, basi Wakenya wanafaa kuheshimiwa, lakini sidhani yule naona kibwenye kaenda kukipeana kwa Munigeria, Munigeria akakipepeta mpaka wanaume watatu. Huyo mwanadada ameharibiwa jamani, ameharibiwa we. Lakini at least nami leo nimejijua niko na hisia, cause ilikuwa mpaka watu wananiuliza, Matilda, kwani wewe ni lesbian? Sijawahi kuona unaposti mpenzi wako, sijawahi kuona kwa mahusiano. Jamani, hii video imenifanya leo nikajijua mimi niko wapi. We, mimi si lesbian jamani, niko yani mimi sasa hii video imenifanya nikajijua mimi ni nani. Na hata ningelikuwa ama ni, na hata ningekuwa ni lesbian basi ningejijua niko upande gani. Hiyo video narudia tena, do not watch that video if you don't have a partner. Utalala vibaya. Mimi jamani, hapa nilipo. We, tabidi ndo madonge ya barafu yafanye kazi usiku wa leo, maana ndiyo anaumizwa, lakini vina utamu wake pia wakati mwingine, kwa sababu halafu wale wanaume mimi naona ni wa Kenya, kwa sababu yule mwanamke akianza kulalamika unasikia toa toa toa, tia mbele tia mbele tia mbele, akilia sana huko mbele unasikia toa toa toa, tia nyuma tia nyuma tia nyuma. Jamani, wana migongo, wana migongo, yaani nakwambia wana mijudusi strong. We, ni maombi yangu atatoka akiwa vizuri huko. Kesho nimuone hapa TikTok. Cause natamani tu nimuone amefungua live nimpatie hai. Wanawake wangu mtanionyesha maneno. Wanawake wetu mnanionyesha maneno nyinyi. Haya basi, ukitoka hapo usikunywe sumu. Maana hivyo basi huwa vinaibu, umeenda mwenyewe bado unaanza kujitishia maisha. Mimi nitajiua, usijiue dadangu.
Utamu ule uliosikia, kuzinajua si utamu, ni uchungu. Maana yule akitoa nyuma atia mbele, yule akitoa, nakwambia wafanya kupishana kama vile venye mtu anatoa vile. Nyi wanaume nanyi kuweni na huruma jamani, ukishika mwanamke mshikeni vizuri, mwanamke ameumia. Lakini mimi kilichonipigia surprise, kwa sababu nilikuwa nikijiuliza hawa wanawake wenye wanajipaka Carolite pia huko sehemu za siri pia nako ni kweupe, lakini nimejidhihirisha mwenyewe, wanakuanga madoa madoa, yani kuna kuanga kala zingine kuanzia hapa kwa mapaja, kwa mkundude, kuna kuanga na kala zingine zenye hazifanani. Wallahi siwezi nikaambia mtu nikajipake Carolite. Kile nilichokiona leo, acha nibakie black, hata kama niko ugly face, but I'm happy. This is my natural color. Carolite inashika tu huku kwa uso na kwa mikono na kwa mgongo, but huko haishiki chochote.